Kilele cha maadhimisho ya siku ya chuo chetu kinapokwenda kutimiza miaka 10 toka kuanzisha kwake. Lakini pili, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kuwa nasi katika siku ambayo chuo chetu cha Taifa cha Ulinzi kinaadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake tarehe 6 Septemba 2012. Na pia kukubali kuwa mgeni rasmi. Sisi kwetu tunaona hii ni heshima ya aina yake ambayo umelipatia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na hususan chuo chetu. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Tunajua, tunatambua kuwa umeacha majukumu mengi sana, lakini umeona utenge muda wako ili uweze kuwepo katika chuo chako hiki ambacho kimsingi ni sehemu ya ofisi yako. Ndio maana Mheshimiwa Rais, pamoja na ofisi yako nzuri iliyopo kule Ikulu, lakini pia unacho kiteule cha ofisi yako na makazi ya Rais kwenye jengo la chuo hiki. Sina uhakika sana ni taasisi zipi zingine nchini zenye kiteule cha ofisi ya Rais. Pengine National Defence College ni miongoni mwa taasisi chache kabisa. Kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania niseme tena asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jeshi letu toka kuasisiwa kwake mara baada ya uhuru miaka ya mwanzoni mwa 60 lilikuwa na kusudio la kuanzisha chuo cha taifa cha ulinzi. Dhamira ilikuwa kwanza kupunguza gharama ya kuwapeleka maafisa wake nchi za nje, lakini pili ilikuwa ni kutoa mafunzo yenye maudhui ya Kitanzania zaidi badala ya kupata mafunzo nchi za nje ambayo kimsingi yanawaandaa maafisa wao katika mazingira ya nchi husika na kulingana na matishio wanayodhani yanawakabili. Kwa kuwa ndiyo kwanza nchi ilikuwa inaanza kutafuta maendeleo, vipaumbele vingine vikasababisha uanzishaji wa chuo hiki uahirishwe mara kwa mara. Tunashukuru sana serikali ilipofika mwaka 2012 ikaona ni muda mwafaka wa kuanzisha chuo hiki. Tangu hapo chuo kimeendesha mafunzo kwa kozi ndefu na fupi kwa maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wa serikali ndani na nje ya nchi, lakini hata mashirika binafsi, hasa kwa kozi fupi. Mathalan, kozi fupi iliyoendeshwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ilijumuisha wahariri wa vyombo vya habari kutoka sekta za umma na sekta binafsi pia. Pia tuliendesha kozi fupi kwa maana Capstone iliyokuwa na maudhui kuhusu mashirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, ambapo washiriki walitoka kwenye sekta zote mbili, kwa maana sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais, tunawapongeza sana wote ambao wamepata nafasi na kuwaleta washiriki katika kozi hii, ambao baada ya kuhitimu mafunzo walikiri umuhimu wa mafunzo hayo kwa mustakabali wa ulinzi na usalama wa nchi yetu, kwa kuwa kuna mambo mengi ambayo walikuwa wanayasikia na kuyaona, hawakuwa na uelewa hasa kuhusu maslahi mapana ya kiusalama ya taifa letu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilifanya tathmini na kugundua kuwa pamoja na jeshi kuitwa la wananchi, lakini bado kulikuwa na baadhi ya viongozi waandamizi katika utumishi wa umma, hasa wale ambao hawakupata nafasi au fursa ya kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, ambao walikuwa na mitazamo hasi kuhusu utendaji wa jeshi. Kuanzisha kwa chuo hiki kwetu ni jambo la faraja Jambo la faraja sana, ili angalau wale watakaopata nafasi ya kuhudhuria mafunzo pamoja nasi waweze kulielewa jeshi na nini linafanya, nini linafikiria na nini linakusudia kufanya kwa mustakabali wa usalama na ulinzi wa nchi yetu sasa na hapo baadaye. Naweza Mheshimiwa kukiri kuwa sio watumishi raia tu ambao hawakutuelewa, hata sisi wenyewe ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama tulikuwa hatuna ufahamu kuhusu nini wenzetu wanafanya na kwa sababu gani. Kwa hivyo kufanya mafunzo yetu pamoja kunatujengea uelewa pamoja kuhusu namna bora ya kuilinda nchi ili iweze kupata maendeleo badala ya kuishia kugombania fito wakati sote tunaijenga nyumba moja ambayo ni Tanzania. Katika muda huu wa miaka 10 ya uwepo wa chuo hiki tumeweza kukiri kwa uhakika kuwa angalau sasa tumeanza kuongea lugha moja linapojitokeza suala linalohusu au linalohitaji kutanguliza maslahi mapana kwa taifa letu. Wahitimu wa mafunzo yetu popote wanapokwenda ndani na nje ya nchi wamekuwa mabalozi wetu, na sasa hata wasiohudhuria mafunzo haya kwa kupitia wale waliofanya mafunzo wanajikuta chuoni wameanza kuonesha nia japo nao waweze kupata mafunzo au nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya ya National Defence College. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umeahidi kutuwezesha kujenga makazi ya kudumu kama ilivyokwishatanguliwa kusemwa na mkuu wa chuo, umetupatia karibia bilioni 8. Tutajenga makazi hayo. Makazi hayo yatatuwezesha kuongeza idadi ya washiriki kwa kozi zote ndefu na fupi. Aidha, chuo kinao uwezo wa kuendesha mafunzo huko huko waliko wahusika na hasa kwa kada za chini kupitia mpango unaojulikana kama Outreach Program. Mpango huu tayari umeshaelezwa na mkuu wa chuo, uko mbioni kuanzishwa. Uwepo wa chuo cha National Defence College umelifanya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kufikiria pia kuanzisha chuo kingine cha juu kabisa cha kivita. Mheshimiwa Rais, hichi chuo kinaitwa War College ambacho huhudhuriwa na maafisa wakuu wa jeshi pekee. Kwa hivi sasa, Mheshimiwa Rais, tunacho chuo kinachotoa mafunzo yanayofanana na haya, lakini kama alivyotangulia kusema asubuhi Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 kwamba kiko loko, ni miongoni mwa vyuo viko loko vinatoa mafunzo ya kivita, lakini hatuwezi kumwalika jirani au kwa maneno mengine hakitambuliki kimataifa. Ni cha kwetu wenyewe na ni cha muhimu sana kwa sababu kinafundisha mambo yetu wenyewe. Kwa hiyo hakiwezi hata siku moja kikamwalika mtu wa kutoka nje. Lakini mafunzo hayo yanatolewa na chuo hicho ambacho tunataka tukianzishe, kinaitwa War College. Chuo hiki ni chuo cha kimataifa ambacho kinafahamika kimataifa. Kipo nchi zingine zote nyingi kama vile kilivyo chuo cha National Defence College. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunao mpango wa kukianzisha chuo hicho baada ya kuona mafanikio makubwa ya chuo chetu kilichopo sasa hivi ambacho ni chuo cha ngazi ya juu kabisa cha mafunzo katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Hivi sasa tunapeleka maafisa wetu katika nchi kadhaa ikiwemo Marekani na Misri kwa ajili ya mafunzo hayo ya War College, mafunzo ya vita. Sambamba na mafunzo ya jumla ya ulinzi na usalama, kozi ya kivita ni muhimu sana katika kuwawezesha maafisa wakuu hawa kuwa na uelewa mpana wa masuala ya kivita kwa ujumla. Kwa ujumla wake, Na uhusiano wa vita na siasa pia. Kwa kuwa kozi ya ulinzi inajikita zaidi katika ngazi ya kistratejia, tunadhani mahali pekee ambapo vita itafundishwa kwa mapana yake yote ni katika chuo hicho ambacho kinaitwa War College. Vile vile ni mahali patakapotoa fursa kubwa zaidi kwa maafisa wengi wa jeshi kupata mafunzo tofauti na kozi ya NDC inayohudhuriwa na watu toka kada zote. Mheshimiwa Rais, nisiwe mzungumzaji sana, nikushukuru tu kwa kuja kuturasimishia siku yetu ya leo hii, siku ya kilele cha maadhimisho ya miaka 10 ya chuo chetu pale tunapoenda kuhitimisha au kutimiza miaka 10. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunisikiliza. Asante sana.